Huwezi niambia wameingia kwa ma-CBO na imeshika. Ruto anaempower wazee, na ile kitu ilifanyika pale State House, kuna baadhi ya wazee walifaidika. Ken ni kama ametumwa na government, venye walikuja hapa na mapikipiki wakapiga picha wakatumia Ruto, Ruto akaposti kwa akaunti yake, na sisi tukakanusha tukawaosha. Sasa Kenya anaulizwa, pesa yetu mnakula kwa nini? Kwa nini hamwezi tetea government? Na sisi tutakuoppose mpaka uchoke wewe. Tumekukunywa. Information ya nini?
Ah, Ken tulia bwana.
Ya nini?
Nuru Okanga, wewe Ken tulia. Ah, Ken. Ken, Nuru Okanga amekubali ya kwamba mbele ya kamera ya kwamba watu walienda State House wakawa empowered. Mbele ya kamera ni wazee. Tulia. Ona ona. Amekubali mbele ya kamera.
Ken, Mr. Speaker, ile kitu najua na ile kitu najua yenye inafanya hii mambo yote ikuwe hapa ni mambo yenye imesemekana hapa siku mbili tatu na mtu anaitwa Kamau, na hii joto ya Kamau ndio imefikisha hii mambo yote kufika hapa. Na pole sana kwa watu wenye wako na serikali na wana support serikali kwa mitandao, kwa sababu ni kama hizi siku zote tatu nne hawajapata usingizi, hawalali. Mr. Speaker, wacha tu niweke uhakika hivi na sasa nieleze utaratibu yenye ilikuwa inatumika ili kwenda State House. Ndio mwenye pia atafuata mambo ya Kamau abainishe ukweli na urongo. Si ni kweli Mr. Speaker? Naomba unipe hiyo nafasi. Mr. Speaker, kitu ya kwanza ya wewe kufaulu kwenda State House ilikuwa ni kitu moja, ni kukuwa na group yenye ni registered. Hiyo ni kitu ya kwanza Mr. Speaker. Baada ya kukuwa na group yenye ni registered, nyinyi ndio mnaandika proposal ya kenye mnataka, sio rais anaandika proposal Mr. Speaker. Kitu ya pili, baada ya kusubmit hiyo proposal, mnachukua mnapea wakati wenye wanafanya hiyo utaratibu, wanamaliza. Mtu wa kwanza mwenye anakuita anaitwa coordinator, Mr. Speaker. Coordinator wa kila constituency ndio ana coordinate hao watu, anapatia mtu anaitwa chairman wa ile group yenye imequalify, Mr. Speaker. Ukitoka hapo sasa, ni hii utaratibu ndio nataka kueleza, ndio Ken na mwingine na mwingine asipeane uvumi. Ukitoka kwa coordinator, mkitoka kama chairman una coordinate watu wako, alafu mnapewa siku ya kuenda, ambapo siku ya kuenda ya wale watu walikuwa ilikuwa wanaamka saa 9 ya usiku. Mkitoka hapo, wacha kuweko tafadhali rafiki yangu, hii ni kitu serious. Baada ya hapo watu walikuwa wanatoka saa 9 mnaenda kwa DC wa area, na huyu coordinator ndio alikuwa anajua hizi group zote. Hizi group hazikuwa zinajuana. Mkienda kwa DC wa area ndio mnakuwa verified kwa administration. Qualification ya kwanza ilikuwa inaanzia hapo my friend. Unakuwa verified, mnasoma majina mkiingia gari. Baada ya kuingia gari Mr. Speaker, Ken wacha kuenda, ndio usieneze uvumi, wacheni kuenda Mr. Speaker. Ukiingia gari Mr. Speaker, mkiingia gari